Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutujalia sisi afya njema na hatimaye kuweza kushiriki tukio hili adhimu, muhimu na la kihistoria ambalo linafanyika hapa katika shule hii ya Mheshimiwa Dr. Zuberi, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, na mimi nikiri kwanza kupokea mti huu ambao nimepewa na Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu wa Mkoa wa Katavi. Na mti huu utapandwa ukiwa ni ishara ya kwake mwenyewe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni ishara ya kuunga mkono juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais za kutunza na kuhifadhi mazingira yetu. Ni imani yangu kwamba Waislamu wengine na viongozi wengine wote wa dini kokote walipo, hususan katika wilaya yetu ya Mpanda na mkoa wa Katavi kwa ujumla, kwamba nami nitoe rai kwao kutuunga mkono kwenye zoezi hili la kupanda miti, lakini kuhamasisha waumini wao kupanda pamoja na kutunza miti pamoja na kuhifadhi mazingira yetu ili yaweze kutuhifadhi pamoja na kutulinda na sisi wenyewe. Kwa hiyo niwapongeze sana Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa kwa tukio hili kubwa ambalo mmelifanya, ikiwa ni sehemu ya kumbukizi pia ya miaka 63 ya uhuru wetu wa Tanzania bara ama nchi yetu.
Amin.
Tazama Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, miaka 63 ni umri wa mtu mzima.
Naam.
Kwa hiyo nchi yetu imepiga hatua kubwa sana, lakini tunashuhudia mabadiliko makubwa sana ya tabia nchi ulimwenguni na hata kwenye nchi yetu pia. Kwa hiyo kitendo cha kuendelea kupanda miti ni kitendo pia cha kuendelea kujiwekea usalama wa maisha yetu sisi wenyewe kwa miaka mingine inayokuja 63.
Tuko hapa leo tarehe 9 Disemba 2024 kwa ajili ya kuadhimisha siku ya uhuru wa Tanganyika na hatimaye Tanzania. Sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania tumeona tuungane na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika sherehe hizo kwa kupanda miti. Na zoezi hili la upandaji wa miti lilianza toka mwezi Juni mwaka huu kwa maeneo mbalimbali katika nchi yetu chini ya usimamizi wa Daktari Harith Nkussa ambaye ni mkurugenzi wa mazingira BAKWATA Taifa. Na ni maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania popote walipo kufanya shughuli, miongoni mwazo ni shughuli za utunzaji wa mazingira. Ni kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba sasa nishati safi ni kitu ambacho kinachohitajika kufanyika katika nchi yetu katika kuendelea kutunza mazingira ya nchi yetu. Kwa hiyo na sisi leo tuko hapa kwa ajili ya zoezi hili muhimu ambalo utalifanya kwa namna ambavyo ilivyoratibiwa. Na sisi kama ambavyo unavyoona bango lilivyosomeka, Mheshimiwa Rais amekuwa anasisitiza upandaji wa miti, na moja kati ya kauli zake amekwishapata kusema kupanda miti ni sadaka yenye kuendelea.